Kutoka maeneo haya ya makao makuu ya klabu ya Yanga, leo tumeona ile wasiwasi ikiondolewa ya Ally Kamwe kuondoka kwenye klabu ya Yanga, lakini leo tumeshuhudia akiingia na Bugatti, lakini pia akizungumza kando ya Bugatti. Aliye mbele yangu ni Machiri Yanga, shabiki mwanachama klabu ya Yanga, na yeye alikuwa sehemu ya mkutano kubwa uliofanyika leo. Nataka uniambie nini kilikuja kichwani kwako baada ya kusoma kilichoandikwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Ally Kamwe hapo siku jana. Uliamini aliyoandikwa, hukuyaamini? Ulipata hofu ama uliona afadhali aondoke? Nini ambacho kilikuja kichwani kwako kusoma andiko la Ally Kamwe? Karibu sana.
Asante sana. Nafikiri jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ambaye yeye ndo anatupa jeuri, yeye ndo anatupa sisi fursa na pumzi zake bila ambazo hatuzilipii ada wala kodi ya aina yoyote, hamna vati yoyote, sisi kufika maeneo kama haya na kuyazungumzia mambo kama haya. Lakini yote kwa yote nisiwe mchoyo wa fadhila kuishukuru klabu yangu ya Yanga kunifanya mimi leo nionekane kama Machiri ndani ya Tanzania hii na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini yote kwa yote hizi ni jitihada tu za Engineer Hersi Said kutokuweka kiroho cha hivi, yani kutaka wanachama, mashabiki wote ndani ya Tanzania wawe na fursa ya kujulikana kupitia media. Mimi niseme kitu kimoja. Jambo la kwanza ambalo limenijengea picha jana baada ya kuona ile message ambayo ameituma ndugu yetu Ally Kamwe, nilijiuliza mara mbili mbili, kwa sababu sisi Ally Kamwe tupo naye karibu sana muda wote, mara nyingi tunakuwa tuko naye. Jana yenyewe tulikuwa naye Buza Ujugu Arena, tunapiga naye kazi pale, tumeangalia mechi pale mpaka mechi inaisha. Tumefanya birthday ya katibu wetu ndugu yetu Movichi, tumelishana keki, tumemwagia sana maji, lakini tunashangaa baada ya kurudi nyumbani ndio tunakuta vitu kama hivyo anakwenda kuviandika. Ilituma sana na ndani ya grupu ilichafuka sana. Kiufupi mimi nikwambia kitu kimoja binafsi, niseme kitu cha kweli kwamba niliumia, nilijikuta tu machozi binafsi yamenitoka, lakini namshukuru shemeji yenu, alifanya kazi kubwa sana kunibembeleza na kuniuliza kwani nini ambacho kinakuliza, kwa sababu sisi tuna mgonjwa, bibi yake anaumwa na mimi binafsi babu yangu anaumwa. Tumekutana, babu yangu mimi anaumwa, yuko hoi mwaka wa pili sasa hajainuka kitandani, lakini bado ukiangalia bibi yake yeye amelazwa jana hospitali. Kwa hiyo nilipokuwa nalia yeye akajua labda mume wangu kuna jambo tayari ameshalipata. Nilipokuja kumwambia hicho akaniambia hapana, kesho ni asubuhi na mmeitwa kwenye kikao, nendeni mkawasikilize nini ambacho wanaongea. Tunakuja hapa tunakuta surprise tu. Umeelewa vizuri? Kitu ambacho sisi binafsi, mimi nimuombe Ally Kamwe siku nyingine kidogo apunguze. Kuna maneno fulani ambayo haya yanatuwekea yatakuja kutuua. Sisi tunaipenda Yanga, sisi tunampenda Engineer Hersi, sisi tunapenda wanachama wa Yanga na mashabiki wetu, lakini tunampenda pia Ally Kamwe tena kwa ukubwa sana, kwa sababu alipo Ally Kamwe sisi tupo, alipo klabu sisi tupo. Kwa binafsi kuna vitu fulani tunajua fulani akipungua kuna jambo kubwa litakuwa limefanya nini, limemisi katika klabu yetu. Tuliumia sana, tulilia sana. Ally Kamwe nitamtafuta. Yaani hapa nikitoka hapa naingia ofisini kwake, anifute machozi kwa mtindo wote, kwa sababu amefanya kitu ambacho mimi binafsi kimeniliza ndani ya roho yangu. Sikupenda hata uongeaji wangu mimi hauko hivyo. Lakini nimekuja hapa nakuja kumkuta Bugatti na yeye wamekaa sehemu moja wanakuja kuzungumzia hili swala. Ase nilikaa niliumia, lakini yote kwa yote niseme tu alhamdulillah, kijana amefanya kile kitu katika biashara. Mimi nafikiri kama nikupiga basi wamemaliza.
Imesema kwamba Yanga mlikuwa hamna kiki ya kuendea kwenye wiki yenu. Mmeangalia kiki ya Stephen Aziz Ki mshaifanya. Kikosi kimeonekana, wachezaji wote hakuna ambaye hajaonekana. Kwa hiyo Yanga kaona ni heri watengeneze hii drama waliotengeneza ya Ally Kamwe kujiondoa ili mbusti wiki yenu ya mwananchi. Ndivyo ilivyo ama vipi unavyofikiri wewe?
Ndugu yangu nikwambie kitu kimoja, Yanga haitafuti kiki. Yaani kwa level ambayo Yanga amefika, Yanga sio klabu ya kutafuta kiki kwa sababu mpira wake peke yake wenyewe unajitosheleza kujitangaza. Yanga hawana haja yoyote ya kutafuta kiki. Yanga haina haja ya kutembea na vispika barabarani. Level alizofikia Yanga huko sisi hatupo. Sisi sio watu wa mtaa kwa mtaa kwa mtaa kwenda kupiga hizo kelele. Yanga brother, umeiona pre-season ya Yanga. Kama kuna klabu yoyote Afrika hii katika nchi 54 za Afrika, kama kuna klabu imepata pre-season nzuri basi ni klabu ya Yanga. Kwa sababu mara nyingi sisi zaidi ya miaka mitatu sisi tunakuwaga Victoria, tuna enjoy na bado tunachukua makombe, si ndio? Lakini tumekwenda kuwaonyesha dunia, tumeenda kuionyesha Afrika sisi tuna ukubwa gani ndani ya hii nchi, sisi tuna ukubwa gani unapozungumzia baadhi ya Afrika, baadhi ya nchi za Afrika na Afrika kwa ujumla. Mimi nikwambia kitu kimoja, hatuhitaji kiki ya aina yote. Ili lilofanywa hapa sio kiki. Ili lilofanywa hapa kuangalia attention ya mashabiki na wanachama wanakuwaje kwa Ally Kamwe. Je, wanampokea au hawampokei?
Si ndio kiki hiyo?
Hiyo sio kiki brother, hiyo sio kiki. Hakuna kiki ya staili hiyo. Kiki hamna, staili ya kiki haiko hivyo.
Si mlitishia kwamba ondoke muone anapendwa apendwe.
Brother, kiki ni ile ambayo unakaa kwenye mkutano wako, Badala ya kuzungumzia wanachama na mashabiki kwamba jamani, Shabalala anadai pesa, Kibu ameondoka 1 2 3, tunatakiwa tufanye jambo moja jambo mbili, tumwachishe Kibu arudi hapa, si ndio? Wewe unaenda kikao kizima kuanzia mwanzo mpaka mwisho unamzungumzia Magoma. Wewe inakusuni Yesu, unatafuta kiki za kipumbavu. Sisi hatutafuti kiki. Sisi tunakaa kwenye vikao vyetu. Uwezi hapa toka nianze nimetaja Dunduka. Hakuna hicho kitu.
Umemtaja Kibu tu.
Kibu nimetaja kwa sababu anawadai na Kibu anawasumbua. Na huyo ni rasta ambaye nafikiri very soon kuna jambo lolote linaweza likafanyika ndani ya klabu.
Kwa hiyo mtafunga naye Kibu Dennis, ndio?
Kwani si Ubaya Ubwele wametoa hiyo kauli?
Au na Ubaya Ubwela?
Ubaya Ubwele si wametoa wao? Basi sisi tunaitekeleza tu, hakuna jambo lingine, ni kutekeleza tu Ubaya Ubwele, basi Ubaya Ubwele. Umeelewa vizuri? Kama wao kipindi kile walikuwa wanajaribu, sisi tumefanya. Tumeenda kwa Jumanne Baleke tumebeba, sio? Japokuwa alikuwa sehemu nyingine, kesi alihujumu pale. Si alikuwa anataka kucheza pale, si alitaka kuendelea. Mwisho wa siku pesa si hawana. Karudi kwao, kaenda sehemu nyingine, sisi tumevuta, tumefanya nini? Tumeleta. Clatous Chota Chama kakimbia. Kwa sababu ya nini? Pesa. Au sio bwana? Tunakuja kwa ndugu yetu Shabalala anadai. Tunaenda kumwangalia Kibu Dennis anadai, si ndio? Mwisho wa siku wote wanakimbia kimbia katika klabu. Klabu ina njaa, inabidi watulie, tujue namna gani ya kuwasaidia. Na sisi ni wepesi wa kuwasaidia watu. Hatunaga shida katika hilo hapo.